Hakuna mafuta wala gesi kwa dunia. Hii ni kauli kutokea Irani, kwenye mamlaka ya Iran ndo wameongea hivi. Hii ni kutokana na tatizo lililoko pale mlango bahari wa Hormuz. Kwa bado tunaendelea kuiambia dunia iendelee kujiandaa. Iwapo Donald Trump hatakubali masharti ya Iran, na unaona wameishiwa silaha, jambo ambalo Donald Trump juzi amelikataa, lakini kwa mujibu wa uchunguzi na upelelezi wa Wall Street Journal, gazeti la Marekani, wamesema kuwa Marekani imeishiwa silaha. Ndio maana kwenye wimbi la 14 tangu waanze kubadilishana mapigano kati ya Irani na Marekani, ambapo ilikuwa kwenye wimbi la 14 sasa Marekani aendelee kuishambulia Irani, akaacha pale. Kwa nini ameacha? Kwa sababu naambiwa wana upungufu wa silaha. Hatukatai kuwa Marekani ni taifa kubwa, ana bajeti kubwa ya ulinzi, ana mitambo mikubwa, alikuwa na makombora mazito, hilo hatukatai. Lakini kumbuka, Irani wamempeleka nje ya malengo Marekani, kwa sababu Marekani yeye ilikuwa ni apambane kwa siku 5 amalize mchezo, na wana playbook ya aina ile ile ya aina moja. Playbook yao ni kuwa kata kichwa, mwili utaanguka. Wamekuwa wakifanya hivyo katika mataifa mengi. Iraki walifaulu, Libya walifaulu, Afghanistan walifaulu, Syria walifaulu na Venezuela pia walifaulu, na mataifa mengine kwa kuyataja hayo machache. Wamefaulu kote huko. Angusha kiongozi, basi taifa litaanguka. Kwa hiyo hata Irani pale wakawa wamejiandaa hivyo, lakini matokeo yake wakakutana na Irani pale. Ayatollah sio kiongozi, Ayatollah ni mfumo, ndugu zangu. Tena hata kabla vita vijaanza, mnakumbuka tulikuwa tunaongea, tukawaambia hapa Marekani ameingia pabaya hapa, kwa sababu Ayatollah ni mfumo. Ayatollah sio kiongozi, Ayatollah sio mtu mmoja, kama vile ambavyo kwenye mataifa mengine kiongozi anakuwa ndio usemi, yani ndio kusema, yeye ndio kila kitu. No, tofauti na Irani pale ni mfumo na ni ngumu sana kuuangusha mfumo, ndio matokeo yake. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa baada ya hapo kumbuka juzi hapa sasa Donald Trump anasema tunataka vita visimame kwanza, alafu tuingie kwenye meza ya mazungumzo. Na Irani wakamwambia it's okay, tunakubaliana na meza ya mazungumzo, lakini mambo mawili kwanza ambayo unapokuja kwenye meza ya mazungumzo uhakikishe kuwa mambo haya hayahitaji majadiliano, mambo haya yanahitaji utekelezaji. Jambo la kwanza ni mlango bahari wa Hormuz, kuwa huu mlango ni sisi ndio tutakaomiliki, hasa ambacho ndio nataka kukiongelea zaidi. Lakini jambo lingine unatakiwa ujue kuwa mnatakiwa muondoe vikwazo mlivyoviweka vya uchumi kwa taifa la Iran. Kwa haya mambo mawili ni mambo ambayo hayatakiwi kabisa yafanyiwe mchezo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa bado Marekani amejaribu kutaka kupitisha meli kinyume na meli zingine zimekuwa zikilipuka pale, na tuliona Ufaransa walikuwa wamekusanya mataifa 34 kwa ajili ya kwenda kuclear mines ambazo yani mabomu walioyatega Irani kwenye maji haya ya hii bahari ya Hormuz, hasa hapo kwenye huo mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu ukipita katika ruti ambayo haujaambiwa upite, matokeo yake ndio kuna meli juzi hapa imelipuka na meli zingine 6 zikarudi nyuma. Walikuwa wanajaribu, si wanaona kama labda Irani wanacheza. Irani hachezi, kumbuke hilo. Irani yuko serious. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wakaona huu mbona muziki mzito tena, huu muziki mbona mkubwa huu, tunafanyaje? Kwa hiyo ikabidi zile meli 6 zirudi nyuma. Kwa hiyo wao wamesema watu watapita kwenye ruti ambayo imekuwa approved na Iran. Tena Iran IRGC ndio wanaosimamia. Na wakasema hakuna ruti kupita upande huu wa huku Oman, pwani ya Oman ambayo ndio Marekani alikuwa anajaribu kutengeneza ruti nyingine ili kukwepa hii ruti ya Iran. Lakini meli ambazo zimekuwa zikipita kule zimekuwa zikishambuliwa, ambapo meli 3 zilishambuliwa na ndio ikawa mwanzo sasa wa kila siku Marekani kuishambulia Irani na Irani na wao kushambulia kambi za jeshi la Marekani hiyo Mashariki ya Kati, kama mataifa kama Bahrain, taifa kama Jordan ambalo limepigwa sana.
Ile Muwaffaq Salti Air Base, lakini taifa kama Kuwait na lenyewe limekuwa likipigwa sana. Tukaona juzi hapa Qatar imeonjwa, tukaona Saudi Arabia na yenyewe wanajipigia Irani. Kwa hiyo hii yote ikatengeneza nini? Ikatengeneza tension kubwa sana, na tukaona Bahrain na Kuwait kwa mara ya kwanza ndio wakajikusanya kwenda kuchokoza pale Iran, lakini Iran akawaambia subirini majibu mtakayoyapata. Kwa hiyo mgogoro umekuwa katika namna hiyo. Ndio maana sasa Irani wamesema hapa hakutakuwa na mafuta, dunia ijiandae, hakutakuwa na mafuta wala hakutakuwa na gesi. Sasa na wamekataa pia alternative route, yani kupita kwenye njia nyingine. Wamekataa Iran, wamesema yani hiyo yote mkijaribu kufanya hivyo, tutakachowafanya hamtakaa muamini. Kwa hiyo hiyo imekaa katika namna hiyo. Sasa ndugu zangu, mimi na wewe tujiulize, je, Marekani kuendelea kutumia gharama kubwa? Ukiangalia sasa hivi maisha ndani ya Marekani yamepanda mno. Umeona? Okay, achilia mbali tunao lalamika kuwa mafuta yako juu. Mfano kama huku kwetu Tanzania mafuta ukiangalia petroli kwa mkoa mimi nilioko mafuta ni 4,099 lita moja ya petroli. Diesel ni 4,200 na kidogo hapo, kama kuelekea 4,300. Lakini ukiangalia Marekani unaambiwa sasa hivi lita iko 8,000 mpaka 10,000. Yaani Marekani kwenyewe maisha bado ni magumu, lakini bado Donald Trump anaomba pesa ili aendelee bado kuishambulia Iran. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu. Sasa swali linakuja, je, ni kwamba swala ni uranium tu? Kwa sababu ukiangalia Israeli amejitoa. Israeli yeye yuko busy na Lebanon kule na Hezbollah yuko busy nao kule. Lakini swali ambalo tunajiuliza mimi na wewe, au tujiulize mimi na wewe, swali ni je, ina maana hili ni jambo la, yani ni swala la, nisemeje, hili ni swala la uranium tu kuwa ni kuzuia programu ya, si kweli. Iran imekuwa ni mwiba kwa pale Mashariki ya Kati, hususan kwa maslahi ya Marekani, lakini pia vile vile na Israeli. Kumbuke kwa Israeli Benjamin Netanyahu anatakiwa aendelee kubaki madarakani. Aendelee kubaki madarakani kwa sababu ana mambo mawili, na Netanyahu Irani ndio imempa umaarufu sana, na Irani wao pia wanasema hawashambulii Israeli, hawataki kumpa credit Netanyahu kwa sababu Netanyahu anapoingia zaidi kwenye vita na Irani ndivyo anavyoendelea kupata credit kwa Israeli kuwa ni mtu anapambana, kwa sababu kwa sera za Wayahudi pale, ili wewe upate kura zaidi, matokeo yake ni kuwa unatakiwa uelezee mipango yako ulionayo kwa ajili ya kupambana na Iran. Ndio iko hivyo. Kwa sasa akiendelea hivi au akiendeleza au Wajemi wakiendelea kuipiga Israeli, wanaendelea kumpa credit Netanyahu, jambo ambalo wao pia hawataki na wamelikataa. Kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo. Lakini kitu kingine, Irani wamesema kuwa Irani tumewekewa vikwazo kwa muda mrefu na bado tumeishi. Sisi kwetu tatizo sio vikwazo, no, kwa sababu miaka 47 tuko kwenye vikwazo na bado tumeweza kusurvive, tofauti na kulinganisha na mataifa mengine. Wakataja Venezuela, wakasema ukiangalia Venezuela iliwekewa vikwazo masaa 48 taifa likayumba. Lakini sisi sio kwa hapa Iran, kwa sababu sisi tuna njia zetu na tuna mifumo yetu wenyewe. Nikakumbuka kauli ya waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi ambaye juzi hapa aliongea akasema kuwa maana Donald Trump alitishia kuwa watafrizi pesa zote ambazo ni za Irani na hiyo taifisha jumla kama Irani itaendelea na kuendelea kushambulia washirika wa Marekani pale Mashariki ya Kati. Na huyu waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi alichokiongea akasema kuwa fanyeni hivyo, lakini sisi tumetoa hizo fedha zote tumebadilisha zimekuwa ni dhahabu. Kwa hiyo hawa watu wana njia zao, maana miaka 47 ukae chini ya vikwazo na bado wewe unaweza kutengeneza makombora yanayomsumbua bosi wa dunia, ukatengeneza drones ambazo zimekuwa ni tisho, na drones hizi kama Shahidi 136 zimepiga makao makuu ya CIA huko Riyadh, Saudi Arabia na huko Iraq. Yani bado na upo kwenye vikwazo. Ndio maana unakumbuka wakati ambapo Marekani anataka kuingia kwenye vita na Irani, nakumbuka huyu Waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth alisema tunashangaa watu wamekaa kwenye vikwazo muda mrefu, lakini wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza makombora, wa kutengeneza drones na mambo kadha wa kadha. Hii kidogo imetushangaza na wao wenyewe walibaki wanashangaa. What I believe ni kuwa Irani wana njia zao. Irani wana njia zao, kwa sababu njia za watu wa magharibi wanazotuaminisha ili wakuaminishe kuwa Irani ni dhaifu, ni kwa kutumia mifumo yao wao watu wa magharibi. Sasa mifumo ya magharibi huwa haifanyi kazi kwa mifumo ambayo Irani wanaitumia. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Dunia iendelee kujiandaa. Vita ambavyo Marekani sijui anatafuta nini pale Irani sasa vinaigharimu dunia nzima. Wote tunapitia katika hali ngumu, kwa dunia inapitia katika kipindi kigumu. Hii yote ni kwa sababu ya yale ambayo Marekani anafanya, lakini ni vitu vya aibu na ni vitu vya ajabu. Asanteni sana wana IBM Channel. Taendelea kuwaomba radhi kutokuwawekea picha kwa sababu ya masharti yaliyoko YouTube. Asanteni.